Tuko hapo? However, when he the Spirit of truth is come, unaona vile Biblia inaongea vizuri. Unajua is come is present tense. Nikusema hata leo. Hallelujah. When he is come. Yaani hata kama itafanyika, hata kama kuna ingine itafanyika baada ya hii ya mitume, itakuwa ni ya wakati huo. Yaani it is in present terms. Yaani these things should begin to happen immediately. Bwana Yesu asifiwe sana. In the time when the Holy Ghost has come upon us. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa ukweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu kuwapasha habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Howbeit, or however, when he the Spirit of truth is come, he will guide you into all truth, all truth. Mimi nasemanga all truth si lazima iwe tu ni kutoka kwa Bible. All truth inaweza ikawa hata kwa mtihani wa kawaida ambao unafanya. Hallelujah. All truth inaweza kuwa ni kwa business. All truth inaweza kuwa ni kwa sababu ya marafiki unafaa kuwa nao. Anakuwezesha kujua who is the right one. Hallelujah. Manake tulifungia roho kanisani. Na huwa tunatarajia roho afanye kazi wakati tuko kwenye fellowship ama wakati wa Sunday ama wakati wa crusade. Hiyo siku ingine wakati uko kwa ofisi hautarajii roho, hapo unatarajia ile ulisoma. Wakati nilikuwa natoka Dar es Salaam last week, nikaambia my aunt hivi, nilikuwa niwe South Africa kutoka tarehe 8 Cape Town, wiki mbili. Nikaambia my aunt hivi, tulikuwa tunaomba, nikamwambia kuna mambo mengi Mungu alizungumzia, nikamwambia Mungu ametia ndani yangu ya kwamba nisikimbilie South Africa kwa sababu amenipa Tanzania, alafu akaniambia hivi pia ataweza kuniongoza niweze kupata ufanisi mzuri sana katika Malawi and Rwanda. So nikasikia sana ati nitie nguvu zangu zaidi Tanzania, Malawi and Rwanda. South Africa kama nitaenda iwe ni very brief, lakini hizo nchi mbili zingine kuna breakthrough itakuja. Alafu akaniambia hivi, ishara itakuwa hii. Tanzania ati nitapokea mwaliko Mwanza. Nitapokea mwaliko Mwanza. Mimi ninamwambia hivyo. Sasa imagine hii si Bible tunazungumza, maana unafikiria Roho anazungumza wakati tu mnazungumza neno. Kwani kufundishwa mambo yote ni gani? Si ni hii, ni kama hii sasa hata ya business. Ndio ujue ni wapi strategy ya kwenda mahali Mungu ameweka ufanisi wako. So nikamwambia kuna mwaliko itatoka Mwanza na hiyo itakuwa ishara ya yale tunaongea. Nikamwambia ya pili ni hivi. Nita negotiate vile ninafaa kulipwa bei za Malawi na mkubwa wangu atakubali vile nitasema. Hiyo ni ishara ya pili. Ishara ya tatu ilikuwa hii. Kuna habari nitapokea kutoka kwa ofisi ya wale wamenipa contract. Maana hii contract inafaa iishe tarehe 2 mwezi wa Julai. Kwa hivyo ni kama imebakisha siku chache. Akaniambia kuna ripoti nitapokea kwa ofisi, lakini sijui ni gani, kabla ya hii mwezi iishe, na itakuwa ni ripoti ambayo haifai kuja wakati kama huu. My aunt aliniangalia hivi, nikamwambia hivyo ndivyo nimesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikachukua safari yangu kurudi Kenya. Nikiwa njiani nikapata email. Email inasema nini? Hiyo ni Saturday. We have unconditionally renewed your contract until 31st October. Hiyo ya kwanza ikaingia. We have unconditionally renewed your contract. Ili mtu arenew hii contract, mnaona unaendaga kitu inaitangwa review. Na watu wengi sana by the way wamenyang'anywa, zingine hata wameachishwa before hata iishe. Unaendaga review, unaangaliwa mambo mengi sana, performance, how have you been doing the reports, all that, mambo mengi. This is again in my absence, against the way it should happen. Actually, I should go to Airtel office, niketi pale na huyo mkubwa wa Afrika, tuketi ndio aweze kusema ya kwamba Tuliketi na yeye we review na andike report ndio isemekane I'm supposed to continue with the contract. Yangu ilirenewiwa nikiwa kwa barabara without my knowledge. Actually nilitumiwa, nilikuwa naambiwa sign that form saa hii urudishe. Na mimi ninajua kufanya vitu za kompyuta. At least huwa nimefanya signature yangu na nime copy paste, nimeisave kama JPEG. Nikaichukua nikaweka pale stick, nikasave, nikarudisha. Hallelujah. Ishara ya kwanza ikafika, nikajua basi Malawi, Rwanda mko ndani. Haya, ya pili ni hii. Wakati nilifika nyumbani usiku Saturday, nikapata simu kutoka kwa director wa university moja inaitwa Institute of Rural Development and Planning ya huko Dodoma, sehemu nilifundisha huko. Akasema, Trainer Kenneth, I want to refer you to our two universities in Mwanza and you'll be doing the trainings on 20th and 21st. Sasa hiyo ni Saturday last week. Sasa naambiwa Jumanne ijayo na Jumatano nitakuwa Mwanza. So, does your time allow you to be in Mwanza? Nikasema very much. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilikuwa Mwanza tarehe 20 na tarehe 21 na nikatrain watu 1000 na kitu. Hiyo ya pili ikafanya nini? Katimia. Ya tatu iliyotimia ni hii. Kuna watu walitoka Rwanda. You remember I met people who had come from Rwanda. Mimi hata sikuwa najua kama wako huku, na tumekuwa tukiongea na wao sana, vile nataka kufanya, vile ningependa wawe msaada kwa hii. Sasa nashindwa, sasa ni mpaka wakati nitakuja Rwanda kweli? Sasa mimi nilienda tu kuhubiri mnachata, mtu akasema by the way hata tumefika Kenya, tuko Kenya na tunarudi after sijui towards the end of next week. Nikamwambia oh, okay. Kwa hivyo nikamwambia on Monday ninafanyia watu orientation wale ambao wanataka kuwa nani nishikilia sehemu hizo. Wakasema we, kwani hii ni mpango ya Mungu. So hiyo shughuli nayo ya kutrain watu ya Rwanda imefanya nini? So mimi I am very well set and I know there is a breakthrough for me in Rwanda and Malawi. Na unajua ambassador wa Rwanda yako kanisani leo. Hallelujah. Wa kanisa la Bwana. Hallelujah. So, he will teach you all things, even of the things to come. Let me tell you something. As much as Uhuru Kenyatta is where he is, as much as Donald Trump is where he is, he cannot tell you about tomorrow. They have only planned, but they don't know about it. But the Church of Christ knows about it because we have a witness who teaches us all things. Jameni, tujazwe na Roho tusijazwe? Si uinamishe uso wako uombe ndio tumalize hiki.